Kwa majina naitwa Irene Mwashambwa. Mimi nilikuwa nasoma shule ya sekondari Ilolo. Nilikatiza masomo kwa sababu ya kupewa ujauzito nikiwa shuleni. Kwa sasa nimepata hii fursa ya kuanza masomo ambayo imeletwa na mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu. Mimi kama mimi nimeifurahia fursa hii kwa sababu kwanza sikupenda kukatiza masomo, ila ni changamoto ambayo nilikutana nayo nikiwa shule. Hivyo iliweza kukatisha ndoto zangu, sikuweza kufanikiwa vile nilivyokuwa ninatarajia. Kwa sasa nimefurahi kupokea fursa hii na ningependa kuwashauri mabinti wenzangu ambao wako majumbani wachangamkie fursa kama hii, kwa sababu huwezi kupewa ujauzito sio kuishia kukatiza malengo yako, hapana. Unaweza ukatumia nafasi nyingine kama fursa hii ambayo tumeipata kwa sasa hivi ambayo imeletwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nawashauri wasiogope, wasishawishiwe na jamii ambayo inawaambia kwamba ukipewa ujauzito huwezi kuendelea na masomo tena kwa sababu akili inakuwa imelala, vitu vingi unakuwa umevisahau. Kwa hiyo nilikuwa nawashauri wasikatishwe tamaa na maneno kama hayo, kuchekwa, vitu kama kuchekwa kwa sababu ana mtoto ananyonyesha, anaona ni kitu cha ajabu akianza masomo.
Majina anaitwa Catherine Mwamlima, nimesoma katika shule ya sekondari Iyanda. Nilikatiza masomo kwa sababu nilipata ujauzito nikiwa kidato cha tatu. Kwa kweli nimekutana na changamoto nyingi na nimejifunza kwamba elimu ni kitu bora katika maisha ya mwanadamu. Kwa kweli maneno mengi yalisemwa na walimu walinishauri na walinitafuta wakasema kwamba nirudi shuleni. Nami nikawaambia kama fursa hii nilivyoisikia nilifurahi sana, nilikuwa na ile hamu ya kurudi shule. Namshukuru sana Mama Samia Suluhu kwa kutupa hii fursa. Kwa sasa nitajitahidi na nitakuwa vizuri katika masomo yangu.
Kwa majina naitwa Jesina Mwashu. Mimi nilikatisha masomo yangu nikiwa kidato cha tatu 2020. Nilikatisha kwa tatizo la kupata ujauzito shuleni. Changamoto nilizokutana nazo ni kubabaishwa na mwanaume aliyenipa ujauzito, kunikimbia mpaka nilipojifungua hakuna matumizi ambayo ananipa ya kumlelea mtoto wake.
Kwa majina naitwa Lois Lusajo wa Ponde. Nimesoma shule ya sekondari Isangu. Changamoto iliyonifanya niache shule nilikuwa na ujauzito. Toka nilipopata ujauzito huo, mwanaume ambaye alinipa ujauzito alikimbia na kutoroka. Changamoto kubwa sana ilinikumba pindi nilipokuwa na ujauzito. Nyumbani walikuwa wananifokea na kuniambia kwa nini nimeamua kukatiza masomo yangu. Mimi mwenyewe sikupenda kukatiza masomo kwani ni changamoto tu mbalimbali ambayo ilinisababisha niache kwa sababu ya ujauzito. Na pindi pia pale niliposikia kwamba Mama Samia Suluhu Hassan katoa fursa ya kwamba wote waliopata ujauzito shuleni na wote waliokatiza masomo yao wanaruhusiwa kurudi shuleni, hiyo fursa nilifurahia sana. Hata kama mwanangu bado alikuwa ni mdogo na saizi ana umri wa miezi 6, nimeamua kumwacha nyumbani ili kuja kutimiza ndoto yangu. Na ndoto yangu kubwa iliyokuwa nataka niitimize, nilitaka kuwa mwandishi wa habari. Mimi nitasoma kwa bidii na ninamwahidi Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan tutafanya vizuri katika mitihani yetu yote.
Majina anaitwa Mwalimu Yohana Francis Mkwena, ni mratibu wa kituo cha Vwawa Sekondari kwa ajili ya watoto walio katika Mfumo wa elimu mbadala, na mfumo huu umeanzishwa na serikali toka mwaka jana mwezi wa 11 2021. Tulipata waraka kwa ajili ya watoto wale wote walioacha masomo wakiwa katika elimu ya sekondari. Na tulivyoanza mfumo huu, tulianza kuwatafuta watoto wao katika matatizo, walioacha shule kwa matatizo mbalimbali na walioacha shule kwa sababu ya ujauzito na wale walioacha shule kwa sababu ya matatizo ya kiafya. Na katika mwitikio tulivyoanza kufanya utafiti, mwitikio wa watoto kwa mara ya kwanza haukuwa mzuri sana, lakini tulivyoendelea kuwatafuta tuliamua kuwatumia maafisa elimu kata, maafisa watendaji pia na wenyeviti wa vijiji ili waweze kutusaidia kubainisha watoto wale waliokatiza masomo kwa ajili ya changamoto mbalimbali. Na mpaka sasa hivi katika kituo hiki tuna jumla ya wanafunzi 22, na wale walioacha kwa ajili ya ujauzito ni watoto 6, na ambao waliacha kwa ajili ya matatizo mbalimbali ni watoto takribani 14, na ambao wameacha kwa ajili ya matatizo ya kiafya ni watoto 2. Kwa ujumla tunakuwa na watoto 22. Kwa mwitikio wa hawa wanafunzi, kwa kweli wana mwitikio wa kusoma. Maana kuna wengine baadhi walikuja wakawa wanasema ni matatizo tu yalitokea ndio maana akawa katika changamoto, lakini kwa darasani ni watoto wanaojituma, ni watoto wanaokuwa na mwamko wa kusoma. Na katika hii program hii tunakuwa na steji mbili. Maanake mtoto anapoanza lazima aanze steji ya kwanza. Kwa maana hiyo anatakiwa afanye mtihani wa kidato cha pili, maana yake QT, ili apate namba usajili kufanya mtihani wa kidato cha 4. Na anapofaulu kuingia kidato kuendelea na masomo ya mbele, maana yake anatarajiwa kufanya mtihani wa kidato cha 4. Na ule mtihani anafanya kama mtahiniwa kujitegemea. Lakini faida ya hii program, mtoto anapokuwa amefaulu kidato cha 4, maana yake anapangiwa shule moja kwa moja katika mfumo rasmi wa serikali.
Okay, labda mwalimu tu.